Tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024, DJ Sma aliweka makala ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kinachosema majaribio ya kuuawa viongozi duniani. DJ Sma atabiri marais hawa wa Afrika kuwa hatarini. Sasa aliongelea utabiri wake kwamba kuna baadhi ya marais wa Afrika huenda kuwepo na majaribio ya kuuawa, assassination attempt. Lakini pia aliongelea upande wa duniani na alisema kwamba miongoni mwa watu ambao huenda wakajaribiwa kuuliwa, assassination attempt, ni Donald Trump. Na actually hicho ndicho ambacho kimetokea na ni story kubwa sana kwa sasa. Sasa msikilize DJ Sma alipoongea kwa nini alihisi kwamba huenda watu wakajaribu kumuua Donald Trump.
Natabiri kwamba hata Trump wakishindwa kumzuia kurudi madarakani, kwa sababu sasa hivi wanatumia mfumo wa kumbambikia kesi, wamempa kesi za kutosha, lakini so far amezipangua. Na hii ya mwisho walitegemea ata stand trial kwamba atasimama mahakamani, lakini wanasheria wake wako vizuri sana, wameweza kucheza na ile kesi mpaka imefikia kipindi cha mwisho bila Trump kuhitajika kwenda kusimama mahakamani, kwa sababu ile kitendo cha kwenda kusimama mahakamani pia inamtanish, inamtia doa au itamwathiri image yake kama wakishindwa kumzuia. Na hali inavyoendelea sasa hivi, iwapo itaendelea kama ilivyo, ni kwamba atarudi madarakani. Biden hawezi kushindana na Trump. Trump ana support kubwa sana. Mfumo wa Trump wa inflation na vita na vitu kama hivyo, wengi wa Marekani wengi hawaisupport. Hiyo ya kwanza. Iwapo atarudi madarakani na akatekeleza yale ambayo anatekeleza, iwapo mojawapo ni kumaliza vita vya Ukraine. Hii Ukraine vita hivi imekuwa ni mfumo mzuri sana wa money laundering, wa kutakatisha fedha na kutajirisha watu, lakini pia of course silaha zinaenda kule. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwenye military industrial complex, kiwanda cha kivita cha uzalishaji wa silaha. Iwapo atasitisha hii, kwa sababu yeye Trump ashasema threat namba moja wa Marekani sio Mrusi, yeye kwake yeye ni Mchina, na ni kwa sababu ya kiuchumi. Kwa sababu Trump ndio rais pekee ambaye miaka ya karibuni takriban marais wanne watano waliopita hawajapigana vita. Kwa hiyo iwapo atasitisha hii, then yanaweza akamkuta aliyomkuta JFK, tunajua kwamba walimuondoa. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitoingia deep sana kwa sababu sijawa 100% tayari, lakini tutegemee wimbi kubwa la mauaji ya viongozi, pia mabadiliko ya kimapinduzi, regime change kwa kupitia coups, ambayo kuna baadhi yatafanikiwa na kuna baadhi yatafeli. Kuna baadhi ya viongozi huenda wakafanikiwa wakamuua, kuna baadhi ya viongozi wakafeli, kuna baadhi ya nchi wanaweza wakafanikiwa kufanya mapinduzi, kuna baadhi ya nchi wakashindwa kufanya mapinduzi. Ila hili ndo wimbi ambalo linakuja and muda utaongea. Kama kawaida yangu DJ Sma wanaweka facts and logic.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.